Watazamaji wa KTV TZ Online, hii ni moja kati ya taarifa ya kusikitisha. Mwanamke mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Amani Gongo Store Unguja Zanzibar amejifungulia chooni na mtoto kutumbukia lindini huku akidai alishikwa na haja kubwa na si uchungu. KTV TZ Online imezungumza na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Nassir ambaye amethibitisha kutokea kwa tukio hilo majira saa 8 usiku huko maeneo ya Amani Gongo Store Unguja Zanzibar.
Ni kwamba leo tarehe 7 mwezi wa pili 2018 kama saa 8 ya usiku huko Amani Gongo Store, Rokia Juma Hamisi, mwanamke mwenye miaka 25, Tanzania wa Amani Gongo Store, akiwa ni mjamzito, alikwenda chooni kwa madhumuni ya kufanya haja zake, lakini kwa bahati mbaya akawa amejifungua, na kwa maelezo yake na ndugu zake kwamba mtoto alitumbukia shimoni, kwa maana mle chooni. Tumewaita wenzetu wa zimamoto na uokozi, tumeshirikiana nao, mtoto ameopolewa akiwa ameshafariki, na upelelezi zaidi wa jambo hili unafanya. Kuna maneno tunaona pengine ya kujihami tu au vipi kutoka kwa ndugu zake kwamba wanasema akili zake haziko vizuri, lakini sisi tunasema wao wamesema, lakini sisi tutachunguza ukweli wa jambo hili. Ni kosa la jinai, pengine sio mauaji, lakini kuzaa mtoto baadaye ukamtia chooni ni kosa la jinai, kumficha, kumuua, yote ni kosa, si mauaji. Lakini kwa hivyo kwa hili kama tutahakikisha alijua kwamba anakwenda kuzaa na kumtia chooni, hapo mashtaka yanamhusu. Lakini kama ilitokea kwa bahati mbaya, basi tutaona mazingira ya bahati mbaya. Nadhani wewe umesema kwamba ameolewa, labda mimba ya kwanza. Sasa hayo ndio mazingira ya kutuonyesha kwamba mtoto alikusudia kumtupa au alitokea kwa bahati mbaya. Maana ikionekana hajaolewa, pengine alikuwa anaona aibu kuzaa, lakini anaweza kuwa anaona aibu kuzaa, lakini kupata mimba hakuona aibu. Sasa vitu kama hivyo utaviangalia. Wito wetu ni kwamba tunawataka kina mama wanaopata watoto na kujifungua, hata wawe katika mazingira yoyote, tunataka mtoto huyo awe salama, na kama alomzaa hamuhitaji, basi mamlaka za kiserikali zipo, zitamchukua. Tuelewe kwamba mwanamke akishapata mimba, miezi inavyokwenda mbele, huyo mtoto ni binadamu ambaye serikali inamtambua. Sasa hana tu mamlaka mtu kumzaa akamtupa akamuua, hilo ni kosa la jinai na atashtakiwa.
Ni taarifa ya kusikitisha kama ulivyosikia, na ili uweze kupata taarifa mbalimbali kupitia KTV TZ Online, usisahau kusubscribe. Hakika hii ni fahari yetu.